Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady hapa.
Yep.
Siku za hivi karibuni tuliweza kuwapatia video ambayo inamuonesha ilikuwa inaonyesha kwamba Zari kanunua gari na Zari the Boss Lady yeye hakuweza kuiposti, lakini ile gari iliweza kupostiwa na peji ambazo zinamshabikia.
Yeah. Kabisa.
Wakasema bwana amenunua gari na nini, ilikuwa ni Range, gari fulani hivi ambayo ni amazing kweli kweli.
Okay.
Sasa Mama T au Zari the Boss Lady alikuwa hajawahi kuzungumzia kuhusiana na hii gari mpaka tukaanza mimi mwenyewe nikaanza kujiuliza kwamba au tuliwadanganya wana 2gether ni kwa sababu mbona gari ilipostiwa tu na mashabiki alafu Zari hakuja kusema chochote.
Japokuwa alikuwa anasikika anaongea, lakini hatukumuona.
Japokuwa alisikika lakini hatukumuona bwana. Sauti inaweza zikafanana bwana, unajua zile.
Yeah, kabisa.
Sauti zinaweza zikafanana, kwani wangapi wanafananisha sauti mpaka na watu tofauti tofauti, mtu anaiga sauti yake.
Yeah, kabisa. Okay.
Kwa hiyo tukaanza kusema kwamba kweli kuna gari hapa au ilikuwa ni janja janja tu za mashabiki kutaka kumsifia bosi wao na nini na vitu kama vile.
Kweli.
Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, basi leo bwana Zari the Boss Lady ameamua kuposti video ambayo inamuonesha kwamba leo bwana anaitumia ile gari kwenda nayo ofisini.
Okay.
Gari ambayo tuweza kuona kwenye siku za nyuma zilizopita kwenye peji za mashabiki zake, lakini leo sasa tunamuona yupo naye yeye mwenyewe na anaiendesha kwenda kazini.
Kitu chake kipya.
Kitu chake kipya. By the way, kabla tujawekea video hapa, Zari naona hapa watu wanasema kwamba mamae kiboko kabisa, big up bossy, papa in South Africa, watu wamekuwa motivational speaker huku, naomba waige na hii kama kweli wataweza.
Hatari sana. Okay, nani sasa amekuwa nani au Hamisa?
Kina Hamisa.
Hamisa sasa hivi kuandika yale maneno ya ushauri sasa hivi inaonekana yanawachoma sana. Wakina timu Zari.
Wanasema kwamba sasa hivi Hamisa kawa motivational speaker baada ya kumuona Diamond yuko South Africa.
Okay. Kwa maana yake inabidi aanze kuandika andika vimaneno fulani vya kujifariji kwamba waige na hiyo kama ataweza.
Ya kujifariji. Bwana, hayo ni baadhi ya maoni ya watu wanajaribu kumwambia Hamisa Mobetto kwamba Hamisa aige na hii kwa sababu watu wanaamini kwamba Hamisa waga ni mtu fulani hivi ambaye anamfuatiliza Zari kila ambacho anakifanya.
Kila kitu.
So tutazame hapo video. Kama ambavyo umetoka kutazama hapo video, comments za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Zari kama ambavyo namuona anajimwambafai kweli kweli kwenda kwenye gari yake.
Jumatatu, leo Jumatano.
Leo Jumatano bwana.
Akiwa anaingia kazini, mtoto wa watu ameng'aa, yuko fresh nini, bonge ushungi kama kawaida, afu ndani ya ndinga kali.
Akiwa anaingia kazini.
Sasa maisha mazuri bana, yanakufanya uonekane mtu fulani hivi tofauti na watu wengine.
Kweli. Hii hapa akaja akasema kwamba da, hii ndo kiboko kabisa, big boss. Papa yuko South Africa, watu wamekuwa motivational speaker here. Anasema kwamba naomba waige na hii kama kweli wataweza. Kwa sasa kwamba my queen Zari, kwa sasa kwamba I love you Zari, kwa sasa kwamba Ramadhani Mubarak, kwa sasa kwamba miss you Zari the Boss Lady, kwa sasa kwamba wow beautiful queen, kwa sasa kwamba Madam the Boss, kwa sasa kwamba Mama T Tanzania we love you so much. Ongeza kwamba huna dereva mama, ili niombe kazi mimi.
Mara nyingi Zari anaonekana huwa anaendesha mwenyewe kwa maana yake
Anaendesha mwenyewe. Unakuta sometime vitu kama hivyo, unakuta yeye anajisikia ufahari akiendesha mwenyewe.
ya kuendesha mwenyewe ya kwa sababu
Na sio kuonekana kama vile amepewa lift na mtu. Unajua kuna madriver wale ambao unakutagwa na ng'aa kuliko hata boss.
kwa maana yake kuliko hata bosi. Kwa hiyo ukuta yeye mwenyewe yeye ni kwa sababu nikiendesha mimi mwenyewe nakuwa comfortable sana, kwa afu naendesha mwendo ambao nautaka mimi.
Yeah.
Kama ni mdogo mdogo huo huo, lakini kama ukimpa driver anaweza unampangia nataka tu popole.
Hamna driver naye unampangia sio ndio bosi? Yani unampangia isivuke ngapi?
Anaweza kwambia sasa bosi, kuna sehemu nataka niwahi, sasa nataka nikukimbize faster, alafu mimi na mimi nirudi nakuomba leo kidogo niongeze kama mwendo. So unajua inabidi umsikilize. Anakuambia, unaenda wapi? Ah, bosi naomba leo kidogo kama mwendo kawe tofauti na siku zote. Alafu unakuta anakuashia sasa moto hatari, unaona.
Hamna bwana.
Kwa lakini
Sema Zari mwenyewe unajua unapomiliki chombo chako bwana, Nani, kuna raha kukiendesha mwenyewe.
yeah. Sawa sawa.
Kuna raha yani fulani hivi amazing ambayo unaisikia unapokoa gia mwenyewe nini.
Kweli kabisa. Kula mziki unabadilisha nini, una change gear, unafanya fresh yani, alafu wewe ndo boss, alafu ndo kila kitu yani.
Kula mziki safi.
Kidogo kuna utofauti fulani unaojisikia.
Kwa sababu kwamba Mama Tifa we love you, kwa sababu kwamba blessings on blessings, kwa sababu kwamba love you long, kwamba love you long time baby. Mwingine akaja akasema kwamba I love you, kwamba I love the attitude. Kwa sababu kwamba I love you Mama T, mashallah. Mwingine sasa kwamba kwa ufugaji wa kuku basi mnifollow. Okay. Asa kwamba mimi tu Mama T nakupendaga mno. Kwa sababu kwamba nipe kazi ya udriver basi dada, nitashukuru sana. Watu wameshaanza kujitokeza kwamba kazi bwana.
Watu wengi wajitokeza kwamba kazi, sababu wana maleseni afu yamo ndani.
Ongea saa kwamba Zari is the boss ready, mimi nakupenda bure. Kwa sababu kwamba wapi unaenda, naomba shilingi 50,000 tu hapo kama unayo. Kwa
Hela nyingi hivyo jamani.
umeingia
50,000 kabisa, pesa nyingi ujue.
sana.
Kile slice tu yani.
Kwa sababu kwamba anasema kwamba ui umenoga mama, kwa sababu kwamba my role model. Mwingine anasema kwamba tuliangalia mara nyingi, kwamba tulioangalia mara nyingi sana, basi weka like zako hapa. Kwa sababu kwamba nakupenda sana, unajua huu ni mwezi wa toba na hijabu yako mashallah. Kwa sababu kwamba oh, I'm inspired. Kwa sababu kwamba boss lady, kwa sababu kwamba Zari kwenye ubora wake, kwa sababu kwamba kwani rangi yenyewe ina lipi la kusema. Mwingine anasema kwamba if living the life at its best was a person. Mwingine anasema kwamba usipokunywa utaoga ise. Mimi nakupenda mno Zari.
Leo ni maji.
Kwa sababu kwamba duniani tu, kwamba duniani tu ahela hakuna hayo mambo. Kwa okay, anasema kwamba duniani tu ahela hakuna hayo mambo, na ujitafakari kuhusu umauti baada ya umauti na kukumbusha tu kwamba ujitafakari kuhusu umauti na baada ya umauti na kukumbusha tu.
Kuna mambo.
Huyo nadhani amekuja na kusema kwamba hayo mambo ni ya duniani tu, tutaacha.
Jamani watu. Ni ya dunia tutayaacha. Jamani, sawa tishana, lakini wanaambia kwamba basi ni yanapita, basi na wewe yapitie kwako.
Yeah.
Sawa, ni vizuri kumkumbusha mtu. Sometimes maneno ya hivyo yanakuwa yanaonyesha kwamba una wivu fulani hivi. Yeah.
Sasa kwamba tafuta pesa, acha maneno maneno wewe. Kwa sababu kwamba anasema kwani wapi alipokukataza kutafuta pesa? Kwa sababu kwamba kwani wapi alipokukataza kutafuta pesa, amerudia. Kwa sababu kwamba sasa mambo ya sijui ahela, mambo hayo haya, kwamba mambo hayo hapa yanatoka wapi jamani? Kwani ahela kuna nguo unazovaa wewe? Tembea uchi basi.
Kama yote tutayaacha, inabidi ujitafakari na kuvaa.
Sasa kwamba wewe pambana na hali yako, Zari sio level yako, hauna chochote cha kusema. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje, please Zari, do you do for a living? Kwamba please what do you do for a living? Sasa kwamba nakupenda mno Zari, Mama T. Huyu mwingine anasema kwamba Mama T, namshukuru Mungu kwa kukupatia maisha mazuri, but again watu wanachuki sana kwenye mioyo yao, lakini siku zote endelea na maisha yako. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.